Katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Naivasha baada ya wazazi wa wanafunzi 16 waliofariki katika mikasa ama mkasa wa moto uliotokea katika shule ya wasichana ya utumishi kutazama miili yao kwa mara ya kwanza. Zoezi la upasuaji wa miili limeanza rasmi leo huku serikali ikikunda ama ikianza rasmi kamati ya maandalizi ya mazishi. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru ana taarifa hiyo kikamilifu.
Huzuni na majonzi ilitanda katika makafani ya hospitali ya Naivasha mchana wa leo. Wazazi na jamaa wa wanafunzi 16 walimia kwenye mkasa wa moto huko Gilgil, wakipewa fursa ya kutambua miili ya wapendwa wao.
Wanazungumza mambo ya mass kwamba sijui mpaka wafanye DNA zote, wakimaliza DNA zote ndio tukuje mass tuchukue. Hiyo sisi kama Waislamu haturuhusu kusema ukweli, kwa sababu mass tuko tofauti, dini ziko tofauti.
Familia zilielezea kutoridhishwa na agizo la kusubiri kukamilika kwa taratibu za uchunguzi wa kisayansi licha ya kuwa tayari wametambua miili ya wapendwa hao.
Hiyo ni pingamizi yoyote, kwa sababu kama tumeidentify mtoto ndio huyu, wametaka DNA tumepima, sasa nini tunangoja chengine tena? So tunaomba tu kama tunaweza pata msaada kwa serikali, tupewe mwili yetu twende tuzike, kwa sababu sasa the more inakaa inaongeza tension hata kwa familia.
Serikali kwa ushirikiano na familia zilizoathirika imeunda kamati maalum ya maandalizi ya mazishi ili kuratibu hatua za mwisho za kuaga wanafunzi hao. Wito wa kuimarishwa kwa usalama katika shule za bweni ukihimizwa.
And I also want to tell the children, wherever you are, you have been taken to school to learn. If for any reason you have a problem, why don't you just go home, pack and go?
Our expert wa education, the professors, they should now sit down, waangalie hizi vitabu zinafunza watoto wetu vipi, kwa sababu hili janga ambalo tunaona la mioto wakati wa maandamano, mioto kuchoma, sasa mashule pia linajitokeza mara mingi. Huenda ikawa hizi setbook from venye zimetengenezwa, the theme ina coach, ina create a certain goonism kind of reaction.
Familia hizo pia zimeelezea wasiwasi wao wa muda wa matokeo ya vipimo vya DNA baada ya sampuli kuchukuliwa kutoka kwa wanafamilia na miili ya marehemu kwa ajili ya uthibitisho wa mwisho.
Dini yetu sisi ilikubali tayari kwamba ukishapata habari hii ukithibitisha, unashukuru, hakuna la zaidi.
Kukiwa kuna ripoti yoyote, mwalimu awe na uhuru wa kujieleza vizuri bila kuwa victimized. Pengine utakuta hawa walimu waliohusika na mambo haya pengine walikuwa na uhusiano mzuri na wanafunzi, lakini wakawa na uhusiano mbaya na school administration.
Maafisa wa serikali wameelezea kuwa kamati ya maandalizi ya mazishi itapatiwa mwongozo wa hatua zinazofuata mara tu zoezi la utambuzi na uchunguzi litakapokamilika. Willy Dennis Njiru, TV47.